Fanyika mjini Naivasha ukileta pamoja wataalam na viongozi kutoka Kenya pamoja na Tanzania. Makamu mkuu wa chuo kikuu cha Cooperative Kamau Ngamau amesema ushirika ni nguzo muhimu ya maendeleo kupitia ajenda ya uchumi kutoka chini kwenda juu. Serikali imetenga shilingi milioni 120 kwa ajili ya kuboresha mfumo wa kisasa ya utoaji huduma katika sekta ya ushirika. Naye waziri wa elimu Julius Migos Ogamba ameahidi kuanzisha masomo ya ushirika kwenye mtaala ili kuwajengea vijana uelewa wa sekta hiyo.
This is the eighth time that we are having this annual scientific conference, and we are organizing this conference together with the Moshi Cooperative University from Tanzania. And the reason is to be able to share our scientific research and be able to also interact with the cooperative movement so that we can be able to address the challenges that are affecting the cooperative movement in Africa and globally.
Hii ni workshop ambayo tumefanya pamoja na Chuo Kikuu cha Ushirika cha Kenya. Lengo kubwa ni kufanya maendeleo ya ushirika katika nchi zetu hizi mbili na Afrika kwa jumla, kama ambavyo Mheshimiwa mgeni rasmi ameweza kueleza. Lakini pia tunaendeleza ushirikiano wa nchi zetu na Jumuiya ya Afrika Mashariki.
We want to digitize the cooperative space, and we are very grateful that in the current financial year, 2025-2026, we have been granted around 120 million to digitize the cooperative registry and all that.
So we are encouraging them to come up with programs, concept papers, policy positions, so that as a government we can give them an enabling environment for them to thrive in that sector.
Na tukiachana na taarifa hiyo kwa sasa tuna